Kama haujaangalia episode iliyopita, tafadhali angalia hiyo kwanza ndio uendelee na filamu hii hapa. Baada ya Ansu kuachana pale na Simi, huku Simi akiwa na maumivu na hasira za kujaza, basi tunasogea mbele mpaka siku moja ambayo kulikuwa kuna mashindano ya art na yalikuwa sponsored na kampuni ya President Kim, na mtoto wa Jimen, yani yule binti yetu, akawa ameshinda na kuwa mtoto wa kwanza bwana. Na tunamuona Jimen pamoja na Ansu wakiwa wamehudhuria kwenye zile sherehe pale, na Simi alikuwa amekaa nyuma huku amejificha, huku akiangalia kile kilichokuwa kinaendelea pale, na aliingiwa na wivu sana baada ya kuona hawa watatu wakiwa wanafurahia pamoja, yeye hayupo pale, akaongezeka hasira. Lakini muda huo pia President Kim akawa ametokea bwana na kumfuata Simi na kumwambia kwamba kuwa ngumu sana kwa wewe kupata au kurudi kwenye hiyo position yako, yani kuwa mke tena wa mumeo. Lakini muda huo sasa President Kim mwenye roho mbaya akatoa test ya DNA na kumkabidhi Simi na kumwambia hebu angalia hiyo. Simi alishangaa sana, na hapo akawa amegundua na kujua kwamba huyu mwanamke ndiye mama wa huyu mtoto, na hilo likawa limemfanya avunjike kabisa moyo na kwamba hatoweza kumpata tena mwanaye aliyemwadapti akiwa na mumewe na hatoweza kurudiana na mumewe. Moyo wake ulikuwa umevunjika kwelikweli, lakini President Kim akamwambia kwamba sikiliza wewe, sisi ndo makontao hapa town, mimi nitakusaidia. Sasa bwana, upande wa pili Jimen akawa anajisikia raha sana, na baada ya kuachana na mkewe amepata mwanamke ambaye anampenda kweli na ana mapenzi ya kweli hata kwa mtoto wake. Alifurahia sana, na wakiwa wametoka out akawa amemkumbatia kwa kumbato kubwa sana, huku moyoni kwake akiwa na furaha kubwa mno. Ansu akiwa peke yake naye alijisikia amani sana, lakini machozi yake akamtoka kutoka kwenye macho yake akiwa anafikiria, hajui kwamba anafanya sawa au anakosea kwa kutumia njia hiyo ili awe karibu na mtoto wake, hata kama hana mapenzi ya kweli kwa bwana Jimen. Na akifikiria kwamba bwana Jimen ashaye kuumizwa kimapenzi, basi inamuuma zaidi, na akawaza kwamba kuna siku bwana Jimen anaweza akajua na itakuwa ni mbaya kweli, yani hasasa kwake yeye na mahusiano aliyokuwa nayo na bwana Jimen, na yamkini akampoteza kabisa mtoto wake. Bwana we, jioni ile jamaa alivyorudi nyumbani kwake akakutana na jambo zito zaidi. Kwenye mailbox akakuta kuna barua ambayo ndani yake alivyofungua akakuta kuna picha, na hizo picha zilikuwa ni Ansu pamoja na binti yake. Jamaa akawa anajiuliza maswali mengi sana kwamba imekuwaje Ansu akawa na mtoto huyu, na picha zile zilionekana kabisa kwamba ilikuwa ni kipindi kichache sana kabla yeye hajamuadapt yule mtoto. So inaonekana kabisa yamkini Ansu alikuwa ni mama wa huyu mtoto na alikuwa hajui ni nani amezituma hizo picha kwake. Lakini mawazo mengi yakaanza kumuingia kichwani mwake, akaanza kusema ndio maana Ansu alikuwa anamjali sana Yang Hai, na akaanza kudoubt kwamba Ansu ni nani na anafanya nini na kwa nini yupo kwa ajili yangu mimi na kwa nini ameamua kuingia kwenye mahusiano na mimi. So akaamua kurudi kwenye ile mailbox nje pale, kwa sababu kwa mbali kulikuwa kuna kamera ya CCTV. Akaenda kufuatilia, akawa amegundua kwamba mtu aliyeleta ile barua alikuwa ni mkewe, yani ex-wife wake Simi. So akaamua kuconfirm ile jambo na kumfuata Simi kwenda kujua ni kwa nini aliamua kuleta zile picha na kwa nini na zimetoka wapi. Na Simi akatabasamu kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba jamaa lazima atakuja. Na siku hiyo akawa na furaha sana baada ya kumuona ex-husband wake ambaye anatamani warudiane. Sasa bwana Jimen alikuwa hana muda wa kupoteza na kuongea vitu ambavyo havina maana pale. Akachomoa picha na kuiweka mezani. Akauliza kwa nini ulinitumia hizi picha? Simi akasema kwamba nimekutumia hizo picha kwa sababu Ansu ni mama mzazi wa Yang Hai, yani binti yao wanayempenda sana. Na ili aweze kuishi na mwanae, Ansu ameamua kukudanganya wewe, kukurubuni kwa kupitia mapenzi yake ya dhati kwako ili aweze kuwa karibu na mwanae. Na Simi alijua kabisa kwamba ile ndo pointi kubwa ambayo ametumia kumtandika vibaya Ansu na yeye kurudiana na mumewe. Lakini mume mtu akamwambia kwamba sikiliza wewe, huwezi ukatumia hii kumtukana Ansu kiasi hicho. Akamdefend Ansu, yani akamzuia pale asimtukane Ansu na asimseme vibaya. Jamaa akainuka akasepa. Simi alishangaa sana kuona mumewe yuko vile, lakini baadaye jamaa wakati anaondoka yuko peke yake, mawazo yakaanza kumjia kichwani sasa. Sasa usiku wakawa wanapata dina hao watatu wote pamoja. Bwana Jimen akawa anamwangalia Ansu akiwaza na kusema huyu ni mtu wa namna gani, ni mwanamke wa namna gani, na kwa nini ameamua kufanya hayo aliyoyafanya. Lakini Ansu hakuelewa chochote kinachoendelea pale, wala hakujali. Na baada ya dina sasa, Ansu akaenda chumbani kwa bwana Jimen, akamkuta jamaa akiwa amekaa anahuzunika sana na akiwa ameshika lile blanket la mwanae pamoja na mdoli ambaye yule mwanae alikuja naye akati amekuwa adopted. Wakakaa chini pamoja na Jimen akamwambia Ansu kwamba ili baby show ni la zamani sana, na binti yangu akati ninapewa huyu mtoto alikuwa amefunikwa baby show hili, na nadhani mama yake aliliacha ili blanket akati amemtelekeza huyu mtoto, na nimekuwa nikitamani sana kumnunulia blanket jingine au baby show jingine Yang Hai, lakini Yang Hai amekuwa hataki hata kidogo kusikia kwamba anataka blanket jingine. Yeye amelizoea hili hili na analipenda hili. Na hilo jambo lilikuwa linanipa huzuni sana, kwa sababu niliwaza sana kwamba mzazi wa namna gani, mwenye roho gani anaweza kumtelekeza mwanaye kwa namna hiyo. Na Ansu aliumizwa sana na yale maneno na akaona aibu kuonekana kwamba jamaa anaongea yote yale, lakini yeye ndiye anayehusika. Lakini kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, Yang Hee naye akawa amekuja pale, akawa angalau amesaidia kuharibu ile nini, ile tension ilikuwa inaendelea pale, na Ansu akawa amebaki peke yake kule chumbani kwa binti. Akaamua kuondoka sasa. Wakati anaanza kuondoka, Jimen akaanza kumsindikiza Ansu. Wakati wanaagana pale, Ansu akamwambia Jimen kwamba ninakupenda sana Jimen, sidhani kama ningekuwa na mwanaume mwingine zaidi yako, lakini wewe ni mwanaume unayemaliza moyo wangu kabisa. Maneno yale hayakumfurahisha kama ambavyo yamekuwa akimfurahisha bwana Jimen. Lakini bwana Jimen akamshika Ansu na kumrudisha ndani bwana. Na walivyorudi ndani sasa, yani ndani kwa Ansu, kwa sababu kumbuka Ansu naye alikuwa ameshapanga pale karibu. Ansu akaanza kuvua nguo, anajua bwana Jimen anataka mambo bwana. Lakini Jimen akamwambia, vaa nguo zako hapa, mimi sitaki chochote. Jamaa alikuwa na matumaini makubwa sana kwa Ansu na alimpenda kweli. Moyoni kwake kulikuwa kuna mapenzi kweli, na alikuwa haamini kama kweli lile jambo lilikuwa ni la kweli bado. Akaamua kutoa ile picha na kumuonyesha Ansu, picha ya Ansu akiwa amembeba yule mtoto, akiwa amevaa uniform za jela. Kumbuka alipiga ile picha akiwa jela. Akamwambia kwamba niambie kama huyu ni mwanao, mimi nitakusaidia. Tafadhali naomba uniambie ukweli. Oya, oya. Ansu alishtuka kwanza. Akasema kwamba nilikuwa najua kila kitu, na ndio maana nikaja nikakufuata wewe ili niwe na wewe, kwa sababu nilijua nikiweza kuishi na wewe nitakuwa ninaishi na mwanangu karibu kwa namna yoyote ile. Kwa moment hiyo sasa Jimen akawa amekasirika sana, kwa sababu alijua kabisa kwamba Ansu alikuwa ni mwanamke ambaye ameletwa na Mungu kwake. Yani mke mwema anatoka kwa Bwana. Lakini baada ya kusikia maneno kutoka kwa Ansu yakawa amemuumiza sana. Na hayo yote alikuwa ni plani tu ya yeye kumzingua ili aweze kuingia naye kwenye mahusiano, amrubuni yani kwa pointi hiyo sasa. Akawa amekasirika sana. Yani wewe umemtelekeza mtoto kwa miaka yote hiyo, miaka 10, alafu leo unakuja na kunidanganya mimi ili uwe kwenye mahusiano na mimi, uwe karibu na mwanao. Unajisikiaje? Unajionaje kama mzazi? Na Ansu alitaka kuelezea kile kilichotokea kipindi kile, lakini bwana Jimen hakutaka kabisa kuongea au kumsikiliza Ansu. Akageuka na kuanza kusepa bwana. Na kuanzia hapo wakawa wameachana wawili. Oya, Ansu aliumia sana, na ulikuwa ni wakati mgumu sana kwake, na maisha yake yakawa yanamuuma, yanamtesa sana. Lakini sasa tunaona tena upande wa pili, mambo yakawa yanazidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu Secretary Jun akawa ameitwa na President Kim, kwa sababu President Kim alimtuma kipindi kile miaka 10 iliyopita kwenda kumtupa mtoto. Akawa amemtishia kwamba kama hajamuua yule mtoto sasa hivi akiwa na umri huu aliokuwa nao, basi mwanaye ambaye yuko hospitalini uhai wake ni kushnei. So maana hiyo kwamba President Kim alikuwa anataka vyovyote itakavyokuwa lazima mjukuu wake afe na yeye, ili tu Ansu aumie na yeye kama ambavyo yeye aliumia kupoteza mtoto wake. Ana roho mbaya huyu mwanamke, mbavu kabisa. Jamaa alikuwa hana namna, ikabidi akubali. Lakini pia hii ilikuwa ni njia fupi sana ya kumlinda mwanaye kutoka kwenye hili jambo. Siku inayofuata tunaona Secretary Jun akaamua kwenda tena ofisini kwa President Kim. This time alikuwa yuko tayari kunegotiate na President Kim. Akawa amekuja na recorder. Akasema recorder niliyokuwa nayo ina prove kila kitu ulichokifanya. Yani mauzauza yako yote na madhambi yote ambayo umeshawahi kuyafanya hapo awali. President Kim akasema, hiyo mbona kawaida tu, hakuna evidence yoyote na evidence zote unayoyaongea hazipo na haziwezi kupatikana. So hiyo recording haiwezi kufanya mimi nikamatwe. Lakini Secretary Jun alikuwa amejipanga bro. Akatoa ma evidence kibao ambayo ameyakusanya kwa miaka mingi iliyopita. Na madame boss, kubwa la maadui, alivyosoma zile zote akachanganyikiwa bwana, kijasho chembamba kikaanza kumtoka. So jamaa akamwambia, sikiliza sasa wewe mwanamke, kwa haya yote niliyokuwa nayo nina uwezo wa kukushusha chini haraka iwezekanavyo. Sasa ninakupa marufuku, sio marufuku tu, mimi na wewe tuelewane vyema kabisa kwamba mwanangu hutomgusa hata kidogo. Lakini sio mwanangu tu, usiendelee kumsumbua binti wa watu Ansu. Umemtesa, ameenda kukaa jela miaka 10, lakini sasa hivi tena unataka kuanza kumuonea na maisha yake. Sasa ni marufuku.
Lakini Secretary Jun alivyotoka pale alijua kabisa kwamba huyu mwanamke sio mwanamke wa kawaida na hili jambo lazima atalivalia njuga no matter what. So akaamua kuambia Jimen pamoja na Ansu ukweli wote, kwa sababu alijua kabisa kwamba hawa wawili wamefanyaje, wameachana eh? Na hilo jambo yeye alikuwa alifurahi kwamba hawa wawili waachane. So akampigia kwanza Jimen akamwambia, oya, nina habari ya kukwambia. Lakini pia akampigia Ansu na kumwambia nina jambo nataka tu discuss. So wote wakawa wamefika sehemu ya kukutana, wakawa wamekutana na Jimen pale. So Jimen akawa anajua kwamba Ansu ametumia trick ya kuwakutanisha yeye na yeye yani. Sasa jamaa akawa anajua kabisa kwamba huyu mwanamke ni mjanja mjanja. Lakini kabla Ansu hajaongea chochote, ghafla bwana, kuna mtu akaanguka kutoka juu, akaangukia juu ya gari bwana. Na huyu mtu hakuwa mwingine bali Secretary Jun, ambayo alikuwa anataka kuongea ukweli wote kuhusiana na President Kim. Oya, Ansu alipiga kelele sana alivyoona kile kilichotokea, na bwana Jimen akapigia simu ambulance pale, wakaja kumbeba na kumkimbiza hospitalini, na Jimen naye akawa ameenda hospitalini. Na jamaa akiwa hospitalini, Jimen akaona taarifa habari inasema kwamba Secretary Jun alitangaza kwamba atajitoa uhai wake. Yale maneno yakamchanganya sana nani? Bwana Jimen, kwa sababu kumbuka tu jana mshikaji alimpigia simu na kumwambia kwamba ana jambo anataka kumwambia ambalo lingemsaidia sana. Sasa jamaa akakimbia kwenda kwa polisi kwa sababu ile jambo lilikuwa limemchanganya sana na kwenda kuwaelezea. Na Ansu naye alikuwepo kule polisi. Alikuwa anajaribu kuwaambia polisi kwamba haiwezekani Secretary Jun ajiue mwenyewe. Lakini kulingana na kile kilichotokea, polisi walikuwa hawana cha kusema kwa sababu hawana evidence yoyote ya kujua kwamba kuna mtu ambaye ametengeneza lile jambo. So wao wakaamua tu kuconfirm kwamba mshikaji alikuwa anataka kujiua ndo kajiua. Lakini Jimen kusema kweli alikuwa bado suspicious sana. Alikuwa suspicious na kile kilichotokea kwa sababu alisema hili jambo sio la kawaida. Jamaa akaamua kurudi eneo la tukio, akapanda mpaka juu ya ghorofa kule na akaanza kuangalia mazingira ya pale. Kumbuka alikuwa mwandishi wa habari, so alikuwa anaweza kupekenyua vitu vizuri. Akawa ameona kuna truck imepark yani kama mita kadhaa kutoka kwenye hilo jengo, na jamaa akatoka na kwenda kwenye ile truck. Ndani yake kulikuwa kuna kamera zile inaitwa dashcam. Akaanza kuangalia ile dashcam, kuna kitu cha ajabu akawa amekiona bwana. Akaichukua ile kamera na kwenda nayo mpaka kituo cha polisi, na walipofika kule wakaanza kuangalia pamoja na polisi. Sasa ile video ilionyesha kabisa kwamba baada ya Secretary Jun kuanguka, kuna watu wakaonekana wakitembea kule juu, na hiyo ndo jamaa akawa anaisimamia zaidi, kwa sababu taa zilionyesha kabisa kwamba unajua taa, mtu akipita mbele ya taa inaonyesha kwamba mtu amepita hapa. Hawakuonekana sura, lakini ilionekana kwenye mwanga ule wa pembeni, vivuli vile viling'aa kwa ajili ya zile taa. Sasa kwa sababu ya ile, polisi wakaamua kufanya uchunguzi zaidi, na muda huo bwana Jimen akatoka na kurudi kule kwenye TV station ambako akakutana na mfanyakazi mwenzake ambaye akamwambia kwamba oya, miaka 10 iliyopita Secretary Jun alikuwa ni mtu wa karibu sana wa President Kim. Na jamaa akafikiria kwamba inawezekana miaka 10 iliyopita jamaa ana jambo anataka kuniambia mimi, ndio maana amenipigia simu. Na baada ya President Kim kujua hilo jambo, ameamua kumpoteza kabisa. Inawezekana yeye ndiye aliyemuua. Lakini pia bosi wake akaja pale na kumwambia kwamba hivi unajua kwamba President Kim ndiye aliyehakikisha wewe unapandishwa cheo, kwa sababu miaka 10 iliyopita baada ya kesi iliyokuwa imetokea kipindi kile, na akaongea mambo mengi sana na kumuonyesha kwamba President Kim ndiye aliyemsaidia mshikaji, akamrecommend ili apandishwe cheo ofisini kwake. Na kwa nini aliamua kufanya hivyo? Kwa sababu President Kim alikuwa amegundua kwamba Jimen alikuwa ndiye anayefuatilia ile habari, na Jimen alikuwa amediscover kitu cha msingi sana kwenye ile habari ambayo ilitokea katika kifo cha mwanae, yani ambaye alikuwa mume wa nani, wa Ansu kipindi kile. Sasa kwa pointi hiyo ndio maana Jimen wakamhamisha kituo na kumpeleka sehemu nyingine ili aache kufuatilia ile kesi, na wakawa wamempandisha cheo. Sasa ukipandishwa cheo manake unaacha kufuatilia kesi ndogo ndogo, unawaachia wengine. Ndio maana yeye hakumalizia kufuatilia ile kesi kipindi kile. Sasa hayo mambo yanaanza kukliki kichwani mwake na yeye. Lakini pia akakumbuka kwamba alienda jela mara nyingi sana kumuona yule mwanamke ambaye inasemekana alimuua mumewe, lakini alikataliwa. Mnakumbuka kwa wale mlioangalia episode ya kwanza. Sasa hayo mastori yote yakana gonga kichwani kwa jamaa. So akaamua kumpigia simu rafiki yake kule station na kumwambia, tafadhali naomba unitumie information zinazomhusu yule mwanamke ambaye alimuua mumewe miaka 10 iliyopita. Na baada ya kufungua sasa, Jimen akawa amejua kwamba muuaji wa kipindi kile alikuwa anajiita Han Juan, lakini huyo mtu Hakuwa mtu mwingine bali Ansu. Jamaa akakimbia sana na kwenda nyumbani kwake. Nyumbani kwake alikuwa na maboksi mengi sana ya barua ambazo zilikuwa zinatumwa na yule mwanamke, kwa sababu kumbuka Ansu alikuwa hataki kukata tamaa hata kidogo. Sasa akawa anatuma barua nyingi sana ili aweze kusaidiwa. Na hapo jamaa akaanza kujua kwamba ni Ansu aliyekuwa anatuma zile barua. Akaanza kupitia yale mafaili ya ile kesi kipindi kile ya miaka 10 iliyopita. Lakini akawa haelewi ni kwa nini kila mara alivyoenda kumwangalia Ansu akiwa jela alikatazwa, Na polisi walikuwa wanagoma kabisa kumruhusu kwa sababu polisi walikuwa wanasema kwamba Ansu alisema hataki kutembelewa na mtu yeyote. Lakini bosi wake akamwambia kwamba Ansu alikuwa anadanganya kipindi kile, kwa sababu alikuwa hana evidence yoyote ya kukupa wewe, ndio maana alikuwa hataki kukuona. Sasa muda huo Jimen akawa amepigiwa simu bwana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni maarufu sana, mwanamichezo maarufu mno kwenye nchi yao, na huyu jamaa alikuwa yuko nchi za nje na amerudi sasa. Na amerudi sasa hivi, kumbuka huyu jamaa ndiye ambaye anasimamiwa, yani meneja wake ni mke, yani ex-wife wa nani? Wa bwana Jimen. Na huyu jamaa pia alikuwa ni fan wa Ansu kwa sababu miaka mingi iliyopita huyu jamaa familia yake watu wote walikuwa wamekufa na alikuwa anaishi na ndugu zake tu, na walimtreat vibaya sana huyu jamaa. Alikuwa hapewi mahitaji yanayotakiwa na alikuwa anaishi maisha magumu sana kipindi kile. Lakini mtu ambaye alikuwa anamsaidia kipindi chote hicho alikuwa ni ndugu yake au jirani yake Ansu. Enzi hizo Ansu naye ni mwanafunzi. So alikuwa anamsaidia sana huyu jamaa na kumfanya yani huyu jamaa awe na maisha mazuri sana utotoni kwake, kwa sababu ndugu zake alizokuwa anaishi nao walikuwa hawamjali hata kidogo, kwa sababu wazazi wake walikuwa wamefariki wote. Sasa jamaa alivyorudi sasa hivi akasema ninatamani ni spend time yangu yote kwa ajili ya kumlinda na kumjali Ansu. Lakini Young Jun kwa sababu alijua kabisa kwamba Ansu moyo wake haulikuwa kule kwake, sasa hakumlazimisha sana ili mambo yawe sawa. Sasa Young Jun akatoa file na kumkabidhi bwana Jimen, na hilo faili alikuwa amelipata nyumbani kwa kina Ansu. Akasema kwamba tafadhali naomba usifanye conclusion haraka kuhusu Yang Su, naomba usome hilo faili lote. Ukishamaliza kulisoma hilo faili lote ndio utajua ni nini unatakiwa kukifanya. Sasa siku ile bwana Ansu akaamua kuwa courageous na kwenda kumfuata bwana Jimen na akamwambia Jimen, sikiliza, sikutaka kumtelekeza mwanangu, lakini nililazimishwa na mama yangu mkwe. Alisema ni abandon, yani nimtelekeze mwanangu, lakini sio kumtelekeza, alisema yeye angemchukua mwanangu, lakini baada ya yeye kumchukua akaenda kumtelekeza. So akamwelezea story nzima kwamba President Kim aliamua kumuua mtoto wake na kumtuma Secretary Jun ili aende akatekeleze mauaji ya yule mtoto mdogo, yani Yang Hai. Maneno yale yalimuumiza sana bwana Jimen, akasema kwamba bibi gani anayeweza kufanya hivyo kwa kutaka kufanya revenge juu ya mjukuu wake kwa mkwewe, eh? Ni mwanamke gani mwenye roho mbaya kiasi hicho? Sasa bwana Jimen alivyorudi nyumbani akaanza kufuatilia ile document aliyopewa na yule mwamba, akaanza kusoma barua ambazo Ansu alikuwa akiandika kati yuko mahakamani, zikiwa zimejaa stress na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni siri nzito za maisha ambayo amekuwa akiishi yeye na mumewe. Na hapo bwana Jimen akawa amegundua kwamba Ansu kulingana na yale aliyoandika ni kweli hakufanya vile makusudi na alilazimishwa kumchukua mwanaye, lakini inaonekana pia walimkosea kimakosa yani. Na akaanza kuamini maneno yote ambayo Ansu alimwambia. Siku inayofuata tunaona kulikuwa kuna press conference ya President Kim na bwana Jimen akasimama na kumshukuru President Kim kusema kwamba asante kwa kunipandisha cheo miaka 10 iliyopita. Akasema pia nimekuwa nikifanya investigation mwaka ule ule kuhusu kesi ya mwanao aliyefariki, aliyeuliwa na mkewe, lakini ghafla ikawa transferred ile kesi. Lakini cha ajabu zaidi, hapa juzi tu Secretary Jun alitaka kuniambia kitu ambaye kipindi kile alikuwa ni mtu wako wa karibu ameuawa na yeye. Jamaa akaendelea kusema kwamba hivi vitu vimetokea miaka 10 tofauti, lakini vina uwiano mkubwa sana, na inaonekana kuna mtu yupo katikati hapo na anajaribu sana kuficha mambo yasije yakamfikia hapa. Na baada ya kusikia maneno hayo, President Kim sura yake ikabadilika hadi rangi, akaanza kuwa mwekundu. Akajua kabisa kwamba maneno anayozungumza Jimen ni maneno yanayomfuata yeye moja kwa moja na yanamuhusu kweli, kwa sababu kila kitu kinachoongelewa ni cha kwake yeye. Na mbele ya waandishi wa habari wengi waliokuwepo pale, bi mkubwa alikuwa na hasira, lakini hawezi kuionyesha hiyo hasira yake. Na baada ya kurudi nyumbani, bi mkubwa akawa amekasirika sana na akaamua sasa kulipa kisasi kwa bwana Jimen. Sasa Ansu upande wa pili tunaona akawa amepata taarifa kwamba mwanaye alikuwa anaumwa, so akawa ameenda hospitalini na kwa siri, huku akimwangalia kwenye kioo cha mlango akijificha ili aweze tu kumwangalia mwanaye. Lakini bahati mbaya Jimen akawa amemfuma bwana.
Lakini this time around Jimen hakumtukana wala kumuonea, kumwambia umekuja kufanya nini hapa. Kabla hawajaanza kuongea chochote, President Kim akatokea pale akiwa na sura ya hasira sana yani, na amejipanga kwa ajili ya kuwakabili hawa wawili. Je, ungependa kujua ni nini kilichotokea baada ya hapo? Basi usiache kuangalia episode inayofuata, lakini pia kulike video hii, kusubscribe pamoja na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pale tu ambapo tunaleta mzigo mpya.